Kuishi maono yako. Kila mmoja alipo anaishi kwenye maono, bila kujalisha nini unafanya au wewe uko vipi, lakini kwa kuwepo kwako tu hapo ni maono yanaishi, ikiwa na maana wewe ndiyo maono yenyewe, kila ulichonacho ndiyo maono yenyewe, na kufanya mwenye alikuwa na maono hayo ya wewe kuwepo hapo hata sasa ni yule aliyekuwa na maono hayo, na kuwepo kwako hapo ikawa ni kutimia kwa maono yake. Umekamilisha maono yake, na imekuwa ulipo hapo upo kuishi ukamilifu wa maono ya wazazi wako, watoto wako, mme, mke wako, familia, taifa, hata kila kimoja popote kilipo, kwani kimejitoa sadaka chenyewe kiwe pale ili wewe uwe hapo, mke awe mke ili wewe mume uwe hapo, mume awe mume ili wewe uwe mke, wanyama wawe wanyama ili wewe uwe mtu, na kila kimoja pale kilipo kwa kuwepo kwake. Kwa hiyo kuishi maono yako ni kujua maono yako yametokana na nini, na kwa kujua yametoka wapi, yamezaliwa kutoka wapi, basi hao ndio watakuwa wasaidizi wako wa kukupumzisha hapo wewe ulipo, kwa kila kitu ufanyacho kupewa raha ya pumziko. Basi nakupa pumziko la sababu ya kuishi kwako. Pokea na liwe kwako.